Umekuja sehemu nzuri kwenye pesa. Unajua tunazungumzia maendeleo.
Yes.
Soka limekuwa sijui kiwango kinaridhisha sasa hivi, sijui katika ligi bora na sisi tupo kwenye eneo zuri, sijui inatajwa nafasi ya 5, sio barani Afrika na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa unapopiga hatua kwenye eneo hili, wadhamini na vitu vyote, mileage kwa maana ya wingi wa watu wanaotazama ligi yenyewe ni product ya ghali na gharama kweli kweli.
Ni kweli gharama.
Tunaamini kila eneo linatakiwa likue na twende sawa sawa, si ndio maana yake?
Yes.
Yaani hakuna eneo linatakiwa limwache mwenzake. Sasa wakati mwingine tunazungumza hivi ili tukumbushane, jamani, hapa tulipofika haturuhusiwi, yani ni mwiko watu eti mtu nje ya Tanzania anakaa anatazama mechi ya Yanga na JKT Tanzania, sijui Simba na timu yoyote ile nyingine, Premier League, anaona kiwanja kiko katika hali ile, sijui umeelewa.
Mwiko kushuka hii standard. Sio ligi daraja ya tatu, ni Premier League. Yeah.
Uwezo mkubwa waliokuwa nao Azam FC, walikuwa wanaweza kabisa kumiliki uwanja wa nyasi, natural grass, sio? Na wakazihudumia vizuri kabisa. Lakini kwa nini walikwenda kwenye artificial? Kuna maana kubwa sana hapa. Sasa tuangalie tunaweza kumudu hivi viwanja kama ulivyosema, gharama za kuhudumia natural grass na gharama za kuweka hilo carpet lenyewe. Nafahamu standard za michuano mbalimbali, kuna michuano uruhusiwi kucheza kwenye nyasi za, I mean kwenye carpets hizi, si ndio maana yake? Unahitaji kuwa na natural grass. Mfano kwa Mkapa pale unaweka natural grass unaihudumia, si ndio maana yake? Tunakwenda kuchezesha AFCON, sijui tunaelewana? Kwa sababu ya hali ya hewa pia. Kuna nchi wanaweza wakaweka haya macarpet kwa sababu ya baridi na nini, tunafahamu vitu vingi kama hivyo.
Yeah.
Sasa tuangalie tunaweza kupiga hesabu vizuri, tunamudu wapi? Sijui umeelewa?
Na ndio maana hapo ikaja hoja yangu ya msingi kwamba wataalamu wanaofanya hivi vitu.
Suna rafiki yako yule nani yule? Tumtafute yule bwana.
Mboya.
Hawezi kuongea.
Nitamtafuta, nitamwambia.
Hebu
Sasa yeye unajua ahusiki tu kwenye labda mpaka sewage system kwenye nini, yeye anahusika zaidi kwenye kuotesha nyasi.
hii ni nyasi.
Yes. Na ndo yes, kwenye kuotesha nyasi.
Tunaweza tukaanzia hapo kwenye nyasi.
Na aliniambia yani ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, na alikifanya nafikiri finali ya FA ilipigwa kule Tanga, ndio yeye alifanya ile kazi ile, na alifanya kwa short period of time, kama alishtukizwa hivi akaifanya hivi.
Mkwakwani, yeah. Kwa short period of time.
Kwa ile ilikuwa ile ni kwa muda mfupi sana, kwa what if akipata muda mrefu.
Alikuwa na kama 2 weeks tuseme hivi.
Kwa tunasema hapa ni combination ya Mboya na wataalamu wengine, kwa sababu inabidi awe yeye kwenye nyasi, inabidi awe mtu mwingine kwenye vitu vingine tofauti tofauti. Kwa wale wataalamu wanaofanya hivi vitu, nafikiri kuna maeneo unajua inatakiwa kwa sisi waandishi wa habari sana sana, iwe mitandaoni iwe wapi iwe wapi, inaruhusiwa kujua vitu vingi. Hiyo mimi sikatai kabisa, maana watu waweza kusema ah, bwana kama mtu anajua vitu vingi muache. Inaruhusiwa. Lakini huwa ninapenda sana kusisitiza kwenye specialization guys, yani waandishi wa habari tunatakiwa tuwe very careful, kwa sababu kuna watu wametukabidhi masikio na tuna wajibu wa kuwapa kitu sahihi, sio cha kubahatisha. Inapokuja kwenye ishu kama hivi, utaalamu wa kwenye viwanja, miundombinu nini, daktari, sheria, sijui hivi vitu tunatakiwa tuwe very careful. Yaani kuna mtu hapa anaweza akaandikiwa jambo la sentensi moja tu ambayo ni ya kisheria, mtu akaitafsiri vile anavyojua Kiswahili. Kumbe inawezekana kuna mwanasheria anasikiliza afa anasema da, huyu jamaa mbona analisha watu matango poli huyu, ndio alivyotafsiri vile. Ama ikawa issue ya kidaktari hapa, mtu kutaka kuongea vitu vyako, inawezekana hata biology ulimaliza kusoma form 2 tu, afu wewe ukaanza kujipigia hapa ukaonekana. Kwa mimi natamani sana hawa watu yani kwa sababu mashabiki ndo kama hivyo, kila mtu anakuja na maoni yake, mechi zisioneshwe hivi hivi hivi, solution ni nini, labda chama pale kiwanja wanafanya vipi, hawataki kukiacha kiwanja. Yani mkanganyiko unakuwa mkubwa sana, and then tunawasikia, unajua makocha kulalamika kitu kimoja, lakini mind you, makocha hawachezi ujue, wanaocheza pale ni wachezaji.
Ni wachezaji.
Wachezaji pale anahatarisha kweli kweli, ujue afya. Ni rahisi mno kuumia ujue kwenye kiwanja kama kile.
Na yes.
So tunawasaidiaje?
Sports Arena.